Ina maana huna ina maana ina maana huna
Msinichanganye. Ah, sitaki. Ah, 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 ah. Ah, sitaki wewe, amani sikiza. Sitaki kuzungumzia habari ya mnyama kesho anacheza.
yako ni malaika wa Simba. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri vizuri vizuri, lakini kuna mambo yanazidi kusikitisha na kuna mambo yanazidi kushangaza katika mpira wetu wa miguu Tanzania. Unajua nchi Tanzania ni nchi ambayo vituko huwa haishi. Yaani kituko kinatoka hiki kinakuja hiki.
Shida nini? Shida nini?
Unaona? Nimejaribu kushuhudia leo vituko vya mwaka. Yanga Africa wanakuambia kwamba leo ndio kwenda siku yao ya kumtambulisha sijui nini, sijui X Pack, sijui nini, sijui X nini, X Tax, sijui.
X Factor.
Unajua yani kwenye nchi ya Kiingereza mimi hapo ndo shida, hapo ndo napata shida kubwa sana.
Wazungu hawapandi.
Ah, no brother, hapana. Hilo sema ndio umesema nini X?
X Factor.
X Factor. Leo wamemtambulisha X Factor yao leo Yanga. Mimi nilienda pale KMC nikajua kwamba ni nani huyo maajabu. Cha ajabu anatambulishwa yule Aziza. Yule Aziz Ki, yule Aziz Ki ndo anamtambulisha. Sasa Aziz Ki anamtambulisha au Aziz Ki ameenda kule kule mambo yamemshinda. Kwa hiyo amerudi nyumbani. Halafu na ubaya wake yeye ametoka ameenda kule. Yanga kunachukua ubingwa. Haijaacha kuchukua ubingwa. Maana yake nini? Bado na Yanga Africa Aziz Ki haimtegemei. Aziz Ki ni bado yeye ni mtu wa kawaida kwa Yanga Africa. Lakini Engineer Hersi ameenda kuwaaminisha watu, hadi mimi alinivuruga akili. Nikajua labda kwamba anamtambulisha labda Faisali. Kumbe kaenda kumsha yule babu. Jamani, kuna wakati Yanga mnafanya mazuri lakini kwa Aziz Ki mmefeli. Yaani mnawaondoa vijana alafu mnarudisha wazee kama akina Peter Shalulile babu. Mmemleta Aziz Ki babu. Mmemleta Sucheni babu. Sasa sijajua kwamba ndio mmeambiwa hivyo kwamba ili mpate kuwa mabingwa au kufika hatua nusu finali kwenye ubingwa muwe na kikosi aina cha mababu au la.
Nyie X Factor yenu iko wapi?
Sisi kuna kitu ambacho mimi kimenikwaza kidogo. Ila mwandishi.
Tatizo nini?
Unajua viongozi wa Simba mwandishi, kuna wakati wao ndio wanatusababisha kwamba sisi tuongee vibaya au aidha tuwatukane.
Kwa nini?
Yaani si kwamba sisi tunajiamulia, hapana, ila wao wanatulazimisha kwamba sisi tuwaongelee vibaya kabisa. Viongozi wa Simba jamani, yaani viongozi wa Simba wenye vitu wako wawili kwenye klabu ya Simba, wenye vitu wawili, vichwa viwili vinamshindwa mtu huyu mmoja, Engineer Hersi. Haya, wanaenda kumpelekea jezi kwenye ndege, anaitwa Israel Mgunda, eti anapelekewa jezi kwenye ndege kwamba utambulisho wake upo kwenye ndege. Thamani ya Isla jamani, au kusema Isla watu waelewi, ni Ismail Mgunda, eti aenda kusajiliwa kwenye klabu ya Simba. Yaani tunamtukana Dumbia, tunaenda kumchukua Dumbia part 2. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, hapa palipofikia, tukiendelea mashabiki kukaa kimya, mimi naomba muniambie mashabiki wa Simba, mimi niko tayari kwa hapa palipofikia, kwa sababu mimi sipo kwa ajili ya mwenyekiti Mangungu, mimi sipo kwa ajili ya nani, mimi nipo kwa ajili ya klabu ya Simba Sports Club. Ila hapa palipofikia nataka muniambie. Mimi nina haya mawili. Nimechokwa na klabu ya Simba.
Umechokwa?
Nimechokwa na manyanyaso, madharau, niwaombe mashabiki wa Simba, embeki masaa tu, kama hawatatuletea mchezaji ambaye mwenye quality kubwa, basi tunaomba mashabiki wa Simba, mechi za Simba tano zote za ufunguzi wa ligi, mechi tano Mashabiki wa Simba tusiingie uwanjani, tuachie wao ndio wenye Simba yao. Otherwise tunapasa tuwe serious, mashabiki wa Simba tuandamane, maana hichi watu watufanyiwa, tunafanyiwa kitendo cha ukatili na kitendo ambacho cha unyanyasaji. Tunanyanyasa sisi Simba, mashabiki wa Simba tunanyanyaswa na viongozi wa Simba wanatunyanyasa. Sijui tumewakosea nini? Tiketi tulipie, jezi tununue. Viongozi wa Simba mambo wanayofanya wanasababisha hata mauzo ya jezi Jayrutty yalikuwa ni mabovu. Yote ni kwa sababu uroho, umimi, kutokuwa wazalendo na klabu ya Simba Sports Club. Mimi niseme hiyo, mashabiki wa Simba nahitaji usajili waliofanya wa Ismaili Mgunda. Simba wanadhihirisha kwamba wanatoka kwamba Simba shabiki si wote hatuna akili, sisi wote ni mambungungu.
Kwani hauna imani na Mgunda?
Mgunda ni soka wapi? Amefanya nini? Kafanya nini kwenye ligi hii? Klabu ya Simba tunachukua wachezaji kwa kujaribia. Jamani, palipofika sasa basi inatosha. Tunawaambia viongozi wa Simba hapa palipofikia inatosha, tusije tukalaumiana. Viongozi wa Simba tusije tukalaumiana. Maana nyinyi nyote ambao mko hapa, ambao mmekalia hivyo viti, wote nyinyi Simba mmeikuta, mmezaliwa Simba mmeikuta. Maana hiyo Simba sio yenu. Tunahitaji kiongozi mzalendo, kiongozi ambaye atakayeweza kudili na kuipeperusha nembo ya Simba Sports Club. Nafikiri tumeelewana.
Unakionaje kikosi cha msimu huu Malaika mpaka sasa hivi na wakati huu? Matumaini yako ni yapi kwa kikosi cha mnyama Simba Sports Club?
Sitaki kuzungumzia kikosi na sizungumzi kikosi hapa sasa. Mimi nadili na viongozi. Kama yani nichambue kikosi na wakati huo kikosi kiko eti wanasajili Mgunda.
Wewe ulimtaka nani Malaika? Wewe ungekuwa kiongozi sasa tunaambiwa.
Mashabiki wa Simba wote wanahitaji huduma ya Faisal Toto.
Wewe umenunua jezi ngapi kwenye mchakato ule challenge ya kununua jezi?
Nisikilize vizuri kwanza. Kwanza naomba Jayrutty wasimuingize katika migogoro ya klabu ya Simba. Ile swala la kununua mchezaji Jayrutty msimhusishe. Issue ya jezi havihusiani kabisa. Wasimharibie Jayrutty. Jayrutty yupo kwa ajili ya biashara za michezo ya klabu ya Simba, jezi na vitu vyote vya michezo. Kama alisema watu wanunue 100,000, sio shida. Hiyo ni utaratibu na wajibu, watu wanunue jezi original au jezi original. Lakini naona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba, mashabiki ambao wao wanajifanya maarufu, wao ndio wanaongoza na kuendelea kuikosesha mvuto klabu ya Simba. Simba sasa hivi mvuto inapotea, mvuto sasa hivi inahamia kwa Yanga, klabu ambayo ina mashabiki wengi. Leo hii kwamba tunakosa mvuto, lakini ya yote ni kwa ajili ya viongozi wa Simba. Hawa viongozi wa Simba wamepandikiza ujinga mashabiki ambao wanajiita influencers maarufu. Niwaambie mashabiki ambao mnayeongea utumbo, baki mnaongea utumbo, acheni kudili, acheni kuwapamba viongozi. Hawa viongozi watakaa muda utaisha, wataondoka. Simba ipo. Simba ni taasisi, kiongozi ni mtu ambaye ataingia kama alivyoingia, ataondoka na ataiacha hiyo taasisi. Wewe umepata umaarufu ni kwa sababu ya hiyo Simba, sio kiongozi ambaye unamsemea. Mnapo kila wakati mnamtaja Jayrutty, mnamsababishia Jayrutty aingie kwenye migogoro na matajiri wenzake. Jayrutty ni mfanyabiashara, ni mwekezaji wa jezi. Niwaonye mashabiki wa Simba maarufu, iwe mwanzo na mwisho katika interview zenu kumwingiza kwenye maongezi Jayrutty. Mwingizeni Jayrutty kwenye maswala jezi tu basi.
Mgombanishe matajiri wenzake. Jeruti ana vision kubwa, yule sio maskini, hana njaa, anahitaji biashara zake ziendelee kukua, ni lazima awe karibu na matajiri wenzake. Nyinyi mnamgombanisha, mnahisi kama mnampamba Jeruti, hamumpambi, bali mnamgombanisha na matajiri wenzake. Hiyo ni onyo mashabiki wa Simba maarufu wote ambao mnasimama mnasema sijui bora Twageni, sijui Mangungu, sijui huyo Jeruti.
wote
Jeruti jamani, tumzungumzieni Jeruti katika uwekezaji wake bora wa jezi OG. Jezi ni mwonekano, jezi za Ulaya. Tusemee Jeruti haendelee, hasiishie hapa, haendelee kutupa neno la Simba, ila acheni kumwingiza Jeruti kwenye masuala ya usajili, acheni kumwingiza Jeruti na kumgombanisha na matajiri wenzake. Huyo Twageni amekuwa ni bora. Twageni muda wake wote amekaa, amekuwa mwenyekiti wa huyu mwenyekiti wa bodi, amefanya nini? Sio Twageni, sio Mangungu, wao toka wamekabidhiwa kijito kuwa wenye viti, hakuna chochote ambacho wamekifanya. Zidi migogoro kila kukicha, huyu anazungumza A, huyu anazungumza B, yule anazungumza cha. Mwisho wa siku sasa Yanga hapa wazidi kupepea tu, sisi tumekalia midomo tu basi. Simba kila unamgusa anajua, kila unamgusa mjuaji. Tunafaa tunajua sana tunaungua jua. Wenzetu waongee hawapa, wanapepea tu. Tuache watu mashabiki wa Simba kuiharibu klabu yetu ya Simba. Hebu tunaomba mashabiki tuzungumzie, tudili na Simba. Mimi niwaombe mashabiki wengine wote ambao amue mitandao. Kauli hii na maneno nayo naongea, mkisikiliza naombeni myachukue. Muwapuuze maneno ya hao mashabiki wanayepublisha na kusema eti bora Twageni, bora Mangungu, bora nani. Hawa wote ambao wanatajwa ni wanaihujumu klabu ya Simba. Mimi najua A to Z.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe Malaika hujaridhika na usajili uliofanywa wa mwisho hapa na Simba Sports Club kumchukua Mgunda kama striker force pale mbele.
Yule ule sio usajili. Sisi tumeenda kuzoazoa. Yaani si kwamba, yaani sisi inavyoonekana sisi Simba tumelogwa na Yanga.
Nyie Simba?
Simba sisi tumeshalogwa. Yaani sio kiongozi, sio mashabiki, wote tumeshavurugana, tumerogwa. Yaani Yanga wametuloga wote. Hakuna ambaye atajua.
Nini kinakufanya uhisi kama umelogwa?
Sasa wewe huoni Yanga wanamchukua Aziz Ki, Yanga wanamchukua Shalulile, Yanga wanamchukua tunaona akina Shen Masweka, wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, wana skills kubwa, sio kuungaunga. Sisi tunaenda kuchukua mchezaji kama tunaenda kuzoa kinyesi.
Kwa hiyo panapokuuma sana ni kwenye upande wa striker, ila wengine wote wako sawa.
No doubt. Wengine hawana shida. Lakini sisi tuna kiu na striker, brother, mwandishi.
Na shida na magoli.
Sisi tuna shida na striker ili tuweze kufika katika bustani ya Eden. Tunataka tufike bustani ya Eden. Tuingie finali kabingwa. Tuwe wa kwanza, tusiwe wa mwisho kwenye nchi hii. Leo hii nembo ya Simba inaonekana kama dambala la kupigia deki.
Nembo ya Simba hiyo.
Nembo ya Simba sasa hivi inaonekana kama dambala la kupigia deki, haina thamani kwa sababu viongozi ambao wameshikilia nembo nao pia hawana thamani, hawajielewi.
Kesho mnyama anadondoka dimbani. Unaonaje timu yako? Una matumaini nayo?
Haya masuala mnyama kesho sitakufanya interview. Kwanza hapa nimeboeka kwa hiyo nisubiri mechi ichezwe alafu nifanye interview.
Ina maana huna Ina maana huna
Sitaki. Sitaki wewe, sikiza. Sitaki kuzungumzia habari ya mnyama kesho anacheza.